I don't know if when someone sees,
Muliona presence ya Mungu hapa.
I don't know if anyone here saw the presence of God.
Amena. Amena.
Amen.
Nashukuru Mungu kuniwezesha kusimama hapa.
I thank God for allowing me to be here.
Mimi nakuwaga mgonjwa, but I do not complain.
I'm sick, but I don't complain.
Nikicomplain watoto wananiambia, "Mama, na gari yako naibeba mu service." Ndio kusema ale maspare manini anakuwa old, yeah. So na mwili ni kama hivyo. Oh, so nasema you can copy the key. Sasa
Oh.
so
Our bodies are like any other, like cars. They break down, we break down as well. And there's times where we need to service ourselves.
na miili yetu ni kama hivyo.
Our bodies are the same.
Lakini najua Mungu anafanya mengi sana.
But I know that the Lord does all.
Yeah. Sisemagi tena niko mgonjwa. It's wrong. It's wrong. I'm no longer 20 years. Yeah. So nashukuru Mungu sana leo.
I thank God today.
Sijua nitaanzia wapi.
I don't know where I'll start.
Lakini nawaambia kitu, Mungu wetu ni Mungu mzuri sana.
But let me tell you something, our God is a very good God.
Anakuwa kazi kila siku, tena anatenda miujiza sana.
He is constantly at work.
Yeah. Nafikiri tulifollow ujumbe mu manyimbo.
I believe that we all heard the words in the songs.
Sio kucheza tu, lakini tukue tunasikia ujumbe kwa manyimbo.
It's not just to dance, but we should listen to the message that we're being told.
Timu yetu Praise and Worship, Mungu awabariki sana.
God bless our praise and worship team.
Yeah, mlitutangulia tena vizuri sana.
You started very well today.
Yeah. Na wamama pia, Mungu awabariki sana, wapendaga sana.
And also for our mothers, God bless you too.
Hii nyimbo ni ujumbe wangu yote iko ndani hapo kwa hii nyimbo.
These songs, the song we sing has my message today.
Haleluya. Hatuwezi ku forget ile siku kuu.
We shouldn't forget that day, that great day.
Is it? Siku kuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Siku kuu, siku kuu aliponiokoa Yesu. Haleluya. Haleluya. So Mungu alinipatia neno,
So the Lord gave me a word that we're going to share.
tutaenda kushare. Sio neno mpya, tunalisikia kila siku, lakini maybe litatusaidia ku understand kitu kingine leo.
It's not a new word. We hear it every day. But today it might help us understand something else today.
Yeah, topic yetu ni
Our topic today is
ngoja kama Kiswahili kamchonge Yesu. I'm the way, I'm the way, the truth and the life. Niko njia na ukweli na uzima.
I'm the truth, the way, and the light. The way, the truth, and the light.
Thank you. Mimi niko njia na ukweli na uzima. Amena, amena, amena.
I am the way, the truth, and the light.
Huo ni Yesu alikuwa anasema
That is what Jesus said
John 14:6.
in John chapter 14, verse 6.
Tashuka kidogo.
And we'll go down.
Pastor atusomee mu Kiswahili.
Pastor can read for us in Swahili.
Katika kitabu cha Yohana Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba pia. Tangu sasa mnamjua Baba yangu, tena mmemuona. Amen.
Amen.
Endelee mbele. Filipo akamwambia, Bwana, tuoneshe Baba na hiyo itatutosha. Yesu akajibu, Filipo, nimekaa nanyi muda huu wote hata usinijue? Mtu yeyote aliyeniona mimi amemuona Baba. Na sasa waweza kusema, tuoneshe Baba? Je, hauamini ya kuwa mimi niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu? Maneno ninayoyawaambia nisiyasemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba akaaye ndani yangu ndiye atendaye kazi hii, atendaye hizi kazi. Amen.
Amen. Thank you.
John chapter 14 from verse 6 to 12.
12.
It says, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. If you had known me, you would have known my Father also. And from now on, you know him and have seen him. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is sufficient for us. Jesus said to him, Have I been with you so long, and yet you have not known me, Philip? He who has seen me has seen the Father. So how can you say, 'Show us the Father'? Do you not believe that I am in the Father and the Father in me? The words that I speak to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does the works. Believe me that I am the Father and the Father in me, or else believe me for the sake of the works themselves. Most assuredly, I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also, and greater works than these he will do, because I go to my Father. Amen.
Hallelujah. Taenda pole pole.
We'll go slowly. We will go slowly.
Okay. Nasikia ningesikia nasema talk Swahili. Okay, yes. Taenda pole pole. Yo Jesus akasema hivi, ni mimi njia. Haleluya.
Jesus said that I am the way.
Tutaanzia kwa hayo. The way. Unajua Yesu ndiye njia?
Did you know that Jesus is the way?
Thomas verse 5 yeye aliuliza, papa
Thomas in verse 5,
akamwambia hivi, verse 5 read in English.
John chapter 14, verse 5 says, Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way? Amen.
Yes, Yesu ndiyo njia.
Jesus is the way.
Anakuwaga njia huyu Mungu. Je,
He is the way.
so sisi wote tunajua tulifanya dhambi mwanzo na mwanzo, history ya Bible ya kalenda wa Mungu.
So we all know that from history, from the beginning, we are sinners.
Dhambi iliingia mdunia.
Sin entered the world.
Ni kusema relationship zetu na Mungu zilikatika.
It's to say that our relationship with God was
Broken down.
blocked, broken.
Lakini huyu Yesu akakubali kutoka mbinguni kuja down kutuunganisha na Baba tena.
But Jesus, he agreed to come from heaven to earth to join us back with God.
Through the salvation. Akatoa mwili wake, akakufa, akadharauliwa juu atupatanishe na Mungu tena.
Through salvation, he gave us his body, he died, he was crucified, and he rose again for us.
Akafungua tena milango juu tuingie kwa Baba, turudie kwa Baba.
He opened up the door so that we could be joined together with the Lord.
Amena. Yeye ni njia ya kuingia tena.
Jesus is the way for us to enter again.
Itatufikisha kwa Baba.
That salvation is what we use to reach God.
So Yesu akisema niko njia,
So when Jesus says that he is the way,
tukuwe tunasikia anasema nini.
let's listen to what he's saying. Let's understand what he's saying.
Alifungua mlango ulikuwa ushafungiwa juu ya dhambi zetu, akatupatia wokovu.
He opened up the door that was closed due to our sins. He gave us salvation.
Ile siku niliokoka siwezi kuisahau.
We were saved.
Amen.
I cannot forget it.
Hatuwezi kama Wakristo, hatuwezi.
We cannot forget it as Christians.
Ukiwa huko unaikaa hapa haujue thamani ya wokovu wako,
When you're sitting here and you don't know the reason of your salvation,
Mungu leo anapenda kukukumbusha. Amena, atakukumbusha.
the Lord loves to remind you. He will remind you.
So Yesu akakuja
So Jesus came.
akakupatia wewe na mimi wokovu
He gave you and I salvation
kwa neema na upendo wake,
with faith and
akatuokoa.
love, and he saved us.
Amena, amena.
Amen.
Huyu Thomas, nirudie kwake, aliuliza question, yeye hajui njia. Je, unapaswa kutuambia njia ni gani?
Thomas asked, what is the way?
Yeah. Maybe sio yeye pekee.
Maybe it's not just him.
Watu wengine wengi wanatamani kwenda mbinguni.
Many people want to go to heaven.
Amena. Nitakuwa nawakumbusha, nilikuwa Katoliki, acha niwaimbie ile nyimbo, twaremewe kuzaja mw'ijuru niho twese tuliumbwa kwenda, we are created to go to heaven.
I used to be Christian, I used to be Catholic, and this was a song that we sang.
But sio tu tuliumbwa kwenda mbinguni.
We weren't created just to go to heaven.
Ye, hiyo ni purpose ya Mungu kutuumba, lakini
The purpose for God to create us,
because anatupenda,
because he loves us.
lakini sio sisi pekee tunafanya tujitayarishe kwenda mbinguni.
But
We are not alone.
we are not alone.
Okay? Okay. So acha nikupatie mfano.
Let me give you a story, example.
Mi na familia ya Jamari tuna live in Ellenbrook.
Me and Jean-Marie's family, we are neighbors in Ellenbrook.
Naenda kusema kuhusu GPS.
I was going to talk about GPS.
Ye nafikiri anakuwa na GPS na mimi nikaweka GPS,
I believe that I have a GPS and he does too.
lakini inatupatia njia nyingi, isn't it?
But it gives us many different ways.
Sijua napita wapi, mimi napitaga Red Highway nikafika hapa.
I don't know how he got here, but I used Reid Highway to get here.
Iko njia nyingi.
There's many different ways.
Hiyo ni GPS.
That's the GPS.
GPS sikumbukage sana, situmikishage sana. Sometimes nakubeba mbali ukazunguka ukawa umekuchelewa sometimes.
Sometimes the GPS takes you a long way.
Sometimes nakubeba maybe hautafika hapo ulikuwa unapenda kupita kwenda.
Sometimes it takes you where you weren't even meant to go,
Au inakuchelewesha.
or it makes you late.
Amena. Hiyo ni GPS, Google Map if you want. Google Map ni GPS.
That's the GPS.
Inakubeba hapo unapenda, ukiangalia kidogo upande ukakuwa lost.
It takes you to where you want to go, and if you don't look properly, you might miss your stop.
Nilikuwa napenda kubeba hiyo mfano nikuoneshe jinsi na Jesus iko our GPS, but depending on us.
I wanted to use this example to relate it to Jesus and how he's our GPS.
Yeye alikuja
He came.
akafungua njia,
He made a way.
akatuonesha,
He showed us.
lakini yeye sio GPS.
But he's not the GPS.
GPS inakuonesha upite left, right, hivi na hivi.
The GPS tells you to go left, right, here and there.
Yesu aliongeza something very very important.
But Jesus said something very important.
Anakuambia hivi, mimi siko kama hiyo GPS.
He told you, he told us, I'm not like the GPS.
Mi personally niko njia.
I personally am the way.
Ukinifuata Ukipenda, bien sûr, tutaenda pamoja.
When you follow me, if you love, we'll go together.
Nitakusaidia, nitakuongoza, nitakupatia nguvu, nitakufikisha.
I will help you. I will guide you. I will give you strength. And I will get you there.
Amena. Amena. Lakini mu maisha yetu
But in our lives,
tunaweka ma GPS mengine sio Yesu.
we use different GPSs and not Jesus.
Aike nikikaa hapa nikasema nitafollow pastor.
If I come here and I say I'll follow Pastor,
Pastor, utanifikisha mbinguni?
Pastor, will you get me to heaven?
Najua unatupenda kama wako kondoo zako, but iko utatuambia jinsi cha kwenda, utatupatia neno la Mungu, utatusaidia kama hivyo. Lakini Yesu yeye anakuja akakubeba pekee because yeye ndiye njia.
Mm-hmm.
Okay, that's fine. Oh yeah. So hiyo ndiyo difference ya vitu vya dunia,
That's the difference with the worldly things.
yeah, na Yesu kama njia yetu.
Jesus is our way.
You can kusema okay, niko nasoma ku university,
You can say that I'm studying at university.
niko na hela nyingi.
I have a lot of money.
Intelligence ni nini pastor mu Kiswahili? Niko intelligent.
I have intelligence.
Yeah, nitafika nitakuwa doctor.
I will one day become a doctor.
Ukaforget Yesu ni yeye tu njia pekee.
And you forget that Jesus is the only way.
Hizo hela zako, hizo akili zako,
Your money, your intelligence.
ukiwa hauko na Yesu, ukiwa haumkubali akuwe njia yako,
When you're without Jesus, when you do not allow him to be your way, you will not reach where you're going.
hautafika sehemu, vyote vitakufa bure.
You will die.
Amena.
Amen.
Gisi waliimba wa timu yote yetu ya Praise and Worship,
The same way the praise and worship team sang today.
Yesu Mwokozi wetu,
Jesus, our Savior.
choose our Savior,
Choose our Savior,
niwe njia yetu ya kweli.
that he can be our true way.
Yeah, ukimfuata
If you follow him,
utakubali umtumikie,
you agree to
to work with, to serve him.
work with him.
Utakubali akuongoze,
You'll agree that he will guide you.
utakubali awe kiongozi ya maisha yako.
You agree that he will guide your life.
Amen.
Amen.
Because at least unajua alikuwa anakubeba wapi.
Because at least you know where he got you from.
Kama Wakristo,
As Christians,
si zile hela, si zile manyumba, education vitatubeba kwa Mungu. Tunajua ni Yesu pekee njia yetu ya kwenda mbinguni. Amena.
amen.
Ni yeye pekee, hakuna kingine. Sio baba yako, sio mume wako, sio rafiki yako. No, ye iko na probleme zake na uko na zako, lakini sisi wote tuko tunagombania kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya.
Amen.
So choose the right GPS for your life.
Choose the right GPS for your life.
When I miss Swahili word, naendaga kwa zile zingine. Yeah, choose the right GPS for your life. Yesu umfanye kuwa msingi wa maisha yako.
Make Jesus your foundation,
Yeah, cornerstone of your life.
the cornerstone of your life,
Yeah, mwokozi wa maisha, mwokozi, kiongozi wa maisha yako.
the Savior and the leader of your life.
Umupatie vyote because ndiyo njia.
Give him everything because he's the way.
Hapa tuko muhii trip ya kwenda mbinguni.
On our journey to heaven,
Mwache
Let him lead you.
Umwache akuongoza, atakuongoza salama mwa hii njia.
Let him lead you. He will lead you safely.
Yeah. Ndiwe mwangaza, light of your step,
He is the light of your step, light of your step.
light, tena iko the bread of your life, atakupatia vyote, mkate your strength, whatever.
He is the bread of your life, the strength of your life.
Amena.
Amen.
Ye Yesu ndiye njia.
Jesus is the way.
Thomas aliuliza,
Thomas asked,
ye na wewe kelikuuliza,
and you could also ask,
lakini tulisoma
but we did read
yeye ni njia.
that he is the way.
Hatuwezi kufika kwa Baba if we don't go through him.
There's no way of reaching the Father without going through him.
It's clear, tulisoma.
We read that.
So ondoa mashaka,
Take out the doubt.
ondoa mashaka,
Take out the doubt
ustand munjia ya kweli,
and stand. And stand in the true way.
utembee na Yesu, utembee gisa anapenda,
Walk with Jesus. Go the way he would like you to.
umutii, obey him,
Be obedient.
Amena.
Amen.
Ye, ni hapo atakufikisha kwa baba yake, kwa baba yetu.
And with that, he will reach you to his Father.
Amena.
Amen.
Ye, mimi njia.
I am the way.
Tuache kupita huku na huku.
Let's stop going this way and that way.
Tuko Wakristo.
We are Christians.
Ye, tuko na GPS yetu Yesu.
We have our GPS, Jesus.
Twende kama anapenda, tufanye mapenzi yake.
Let's go the way he wants us to. Do his love.
Amena.
Amen.
Ni vile anapenda tufanye, anapenda tuwe kama hivyo.
That is what he likes. That's what he desires from us.
So acha tufanye the right choice.
So let's make the right choice.
Mwokozi anaenda mbele zetu, anatuongoza,
Our Savior is before us and he leads us.
atatufikisha manyumba mazuri anatutarajia kwa Baba.
He will get us to our destination with the Father.
Amena.
Amen.
Lakini it's up to you, you and me,
But it's up to you and me
kumkubali atuongoze,
to accept him to guide you,
kumkubali kustick on him.
to accept him to stick to you.
Wache kuangalia huku na huku, tumutazame yeye Yesu,
Stop looking left and right. Let's focus on him.
focus on him. Yeye ndiye njia, hakuna ingine.
He is the way and there is no other way.
Ukiwa unathink uko na njia ingine,
To think that you have any other way,
ole kwako. It's time.
all to you.
Yeah. Right choice.
Make the right choice.
Right choice. Okay, amena.
Amen.
Anasema niko njia, tulisoma hapa, lakini ye alikuja akabreak ile wall, hiyo ukuta alikuwa kati yetu na Baba juu ya dhambi, akaiondoa.
We spoke about the way. But he came and he broke what was blocking us from reaching the Lord due to sin.
That's why we are singing
And that's why we sing
ile siku kuu.
that good day.
Amena.
Amen.
Hatuwezi kuisahau, hatuwezi kuisahau.
We cannot forget it. We can't forget it.
Amena.
Amen.
Ye, cha pili anasema niko the truth.
And the second thing is he says that he is the truth.
Amena.
Amen.
Tusome John 18 27.
Let's read in John chapter 18, verse 7. In English it says, Then he asked them again, Whom are you seeking? And they said, Jesus of Nazareth. Amen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha John
Yeah, Mstari wa 32.
John 8 verse 32 says, "And you shall know the truth, and the truth shall make you free." Amen.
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 Ndipo mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Tuanzie 31, 31, 31, 32.
31 and 32. Then Jesus said to those Jews who believed him, "If you abide in my word, you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free."
Kuanzia mstari wa 31 nasema, kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Yo, Yesu iko kweli.
Jesus is the truth,
It's what he said himself.
is what he said himself.
I am the truth.
I am the truth.
Yeah. Tunajua ni Mungu
We know that he is God.
anasema ukweli.
He speaks the truth.
Neno lake lote hapa tunasoma, tunatumikisha ni ukweli.
The words that we read here and learn are the truth.
Amina.
Amen.
Yeah. Tukifollow neno lake
When we follow his word,
tutaona ukweli.
we will see the truth.
Ukweli uko wapi?
We'll see where the truth is.
Because vile anasema, vile anatuambia, vile anatuteach, yote ni ukweli.
Because the things that he tells us, the things that he teaches us are the truth.
Amina.
Amen.
Amen.
Yeah. Ukisoma hiki mu kitabu cha hapa mu Bible, hiyo ni ukweli.
When you read this verse, that is the truth.
Hivi wana tupreshe every Sunday ni ukweli because ni neno la Mungu.
The words that were preached about every Sunday is the truth.
Hakuna kitu mtu anakuja akasimama hapa akasema vyake. Anasema neno la Mungu.
There's no one that comes up here and just says whatever they speak. The word.
Hii yote mu hiki kitabu ni ukweli.
Everything in the Bible is the truth.
Neno la Mungu ni ukweli.
The word of God is the truth.
Amina.
Amen.
Yesu is working through his word
Jesus works through his word
because anajua ni ukweli.
because he knows that he is the truth.
Akituambia do this, do this, tunajua iko anatuambia ukweli.
When he tells us to do this and do that, we know that he's telling us to do the truth.
Akituambia tumuamini, yes, acha tumuamini, iko anatuambia ukweli.
When he tells us to believe, we know that we're believing the truth.
Yeah. Akikwambia mbona uko mgonjwa lakini don't worry, niko na wewe, fear not. Hiyo ni ukweli. Imani yetu ifanye kazi juu ya neno la Mungu. Amina.
Amen.
Tumkubali vile vyote anatuambia, comfort anatupatia, kila kitu ni ukweli because Jesus is not a liar. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeah, lakini tuikae mu neno la Mungu, tuligumbatie.
Let's sit in the Word of God.
It's our daily bread.
It's our daily bread.
Yeah. Hapo tutakuwa tunatembea salama
That way we'll be safe
with no fear.
with no fear.
Because Yesu anasema, I am the truth.
Because Jesus says that I am the truth.
Jesus is the word.
Jesus is the Word.
Amina.
Amen.
In the beginning alikuwa, he was.
In the beginning, he was the Word.
Amina.
Amen.
Yote aliumba through the word, ni yeye tu.
Everything he created was from the Word.
Na leo he is the word.
And today he's still the Word.
Habadilikani. Habadilikani.
He does not change.
Akikwambia hivi,
If he tells you this, just believe.
just believe. Amina.
Amen.
Anakwambia ukweli.
He tells you the truth.
Amina.
Amen.
Angalia muda wetu. Okay, acha tuende kwa hii nyingine, Jesus is life.
Let's go to the third part, Jesus is life.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Yeah. Tusome John 3:16. Hiyo sisi wote tunaijua. Yohani 3:16.
Let Let's read in John chapter 3, verse 16.
Nani atatusomea?
Who will read for us?
Kwa maana jinsi Mungu katika kitabu cha Yohana sura yake ni 3 na mstari wake wa 16 tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen.
In English it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Amen."
Amina.
Amen.
Whoever believes in him. Yeah. Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Wambwiye bose. Sorry. Yeah, that's my first language. Yeah, okay. Yeah, 16. Yeah. Cause God alipenda ulimwengu
For God so loved the world
akatupatia yule mtoto wake wa pekee,
that he gave us his only begotten Son,
juu kila yeyote anamwamini hatakufa but atakuwa na uzima wa milele.
that whoever believes in him shall not perish, but live in everlasting life.
Je suis en train de traduire from English to Swahili. Yeah. So yeye anatulomba tumwamini.
The Lord longs for us to believe him.
Sasa atatufikisha tena, atatupatia uzima wa milele. Amina.
Amen.
Uzima wa milele.
Everlasting life.
Amina.
Amen.
Tuendelee hapo na John, twende John 6
John chapter 6,
35 40.
from 35 to 40.
Tuangalie, anatuambia nini?
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6 mstari wake wa 35 hadi 40. Nasoma katika jina la Yesu. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe, na yeye aaminie hataona kiu kamwe. Lakini kama nilivyowaambia, mmeniona lakini bado hamwamini. Wale wote anipao Baba watakuja kwangu, na yeyote ajaye kwangu sitamfukuza nje kamwe. Kwa kuwa nimeshuka kutoka mbinguni si ili kufanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Haya ndiyo mapenzi yake yeye aliyenituma, kwamba nisimpoteze hata mmoja wa wale alionipa, bali niwafufue siku ya mwisho. Kwa maana mapenzi ya Baba yangu ni kwamba kila mmoja amtazamaye mwana wa mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitawafufua siku ya mwisho. Amen.
Amen. Amen.
In English, it says in John chapter 6, verse 35 to 40, "And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. But I said to you that you have seen me and yet do not believe. All that the Father gives me will come to me, and the one who comes to me I will by no means cast out. For I have come down from heaven not to do my own will, but the will of him who sent me. This is the will of the Father who sent me, that of all he has given me I should lose nothing, but should raise it up at the last day. And this is the will of him who sent me, that everyone who sees the Son and believes in him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. Amen."
Amina.
Amen.
Ye, Yesu niwe uzima wa milele.
Jesus is the everlasting life.
Amina.
Amen.
Tena tunajua, tunasoma siku zote, yeye alienda kutuandalia sehemu nzuri sana juu kwa ile siku atakuja kubeba kanisa lake kwa wale walimwamini wakamtii, akawafikisha kwa Baba yake mbinguni.
Amen. And we read all the time that He has gone to prepare a place for us so that when he comes back to get us, we will... Sorry.
It's okay, amen.
Amen.
So tukiwa tuisha mchoose kama mwokozi wa maisha yetu,
So when we have chosen him to be our Savior,
tukiwa tuko tunatembea gisi anapenda njia zake,
when we walk in a way that is desirable to him,
tukiwa tuisha choose kumtumikia
when we have chosen to work for him,
because anapenda tumtumikie,
because the Lord desires for us to work for him.
tukiwa tuisha kumpatia vyote tukamfanya namba 1 mu maisha yetu,
So when we have decided to make him number one in our lives,
amena, hatatuacha kamwe,
Amen.
he will never forsake us.
atatufikisha kwa baba yake, kwa baba yetu mbinguni.
He will get us to heaven with our Father.
Hapo alitayarisha makao yetu kwa wale wote
He has prepared a place for everyone,
walitembea gisi anapenda.
for everyone that chose him.
Amena.
Amen.
So napenda kurudia kidogo,
I'd like to go back a bit.
tuache kuwa kama Thomas, yeye hakuwa anajua njia,
Let's not be like people that don't know the way,
sisi tunajua njia.
because we know the way.
Alianzia kwa ile siku ali make decision ya kukuja kutukomboa,
He made that decision the day that he decided to,
akafungua milango ya kwenda mbinguni.
he opened the door for us to go to heaven.
Amina.
Amen.
Tena akakubali akuwe GPS yetu ya kila siku ya maisha yetu,
Then he also agreed to be the GPS to guide us every single day.
sio GPS ya map ya Google Map.
It's not the GPS like Google Maps.
Yeye iko na sisi, anatembea na wewe, anatembea na mimi, anatembea na kanisa lake, anatuangalia tukiwa wagonjwa, anatufanya, anatumase tukaendelea.
He is with us. He walks with us. He walks with me and walks with you. He sees us when we are sick and he takes care of us so that we can continue.
Yeah, take care of us in everything.
He takes care of us in everything.
Lakini vinatubidi sisi tumupatie vyote.
But it is good for us to give him everything that we have in return.
Hapo munjia tunaenda, anatupatia kila kitu.
In the way that we are going, he gives us everything.
Iko maji ya uzima, iko mkate wa uzima.
He is water of life, the bread of life.
Sio tu spiritual way,
It's not just spiritual,
na hapa kui dunia tunajua.
but here on earth we know.
Amina.
Amen.
Hatulali njaa.
We don't sleep hungry.
Amina.
Amen.
Vile tunaomba anatupatia kwa muda wake,
What we ask for, he gives to us in his time.
akiona ni vizuri kwetu, sio atatupatia kila kitu chote, no.
When he sees that it is good, he gives it to us.
Ni mchungaji mwema,
He is a good shepherd.
anajua vile tunahitaji, tena anajua vile viko vizuri kwetu.
He knows everything that we need and what is good for us.
Tukiwa weak anatupatia nguvu mwa ile njia tuko tunaenda.
When we are weak, he gives us strength in that way that we are going.
Vyote anavituambia because vyote anatuambia ni ukweli, vile vyote viko mkitabu chake, in his word.
Everything that he tells us, everything that is in his word is the truth.
Tunaendelea tu,
We go
tuko salama, tunajua tuko na Yesu.
safely, and we know that we are with Jesus.
Tutaendelea tu kufika ile siku atatufikisha, kila yote kwa muda wake, lakini tunapaswa kuwa tayari,
We just go and to where he is taking us. But we need to be ready.
tunapaswa kuwa tayari.
We need to always be ready.
Don't be distracted njia
Do not be distracted on the way, in the way,
kwa mambo mengi ya dunia iko pale,
because there are a lot of things happening in the world.
anatuonesha hiki na hiki, lakini acha tumtazame Yesu.
He shows us this and that. But let's focus on God.
Is the way, the truth and the life.
He is the way, the truth, and the life.
Amina.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you. I don't have much to tell you.
Naangalia kwa time na stick sana kwa time, lakini Mungu atusaidie tufanye the right
I'm looking at the time. I like to stick to the time. But may God continue to help us